الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده. اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك، الخير في يديك والشر ليس إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. تباركت وتعاليت، سبحانك رب البيت. لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام آيات القرآن، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وخير الكلام ما قل ودل، وخير المواعظ ما نفع وزجر. فيا أيها المستمعون الكرام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى يقول لنا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. ومما قيل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kila aina ya neema, neema ambayo tulimuomba, lakini pia neema ambazo yeye Allah jalla fi'ula hatujamuomba. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuyatenda matendo mazuri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimuendee na zimteremkie kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, mtume ambaye ilikuwa ndiyo sababu ya mimi na wewe kuingia katika nuru ya Uislamu. Ikhwatal iman, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fa inna man kana fi dunya taqiyan kana inda Allahi waliya. Watukufu wa Islam, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, tutakumbushana katika jambo miongoni mwa mambo muhimu sana Waislamu kuweza kuyachunga, miongoni mwa mambo muhimu sana Muislamu kuweza kuepukana nayo.
Leo tutakumbushana baadhi ya athari zinazopatikana kunako madhambi ya siri, madhambi ya faragha, dhunubul khalawat. Ndugu zangu katika imani, fa'lamu anna muraqabata Allahi azza wa jalla, tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuchunga na anatuona katika kila hatua ambayo tunaipiga, katika kila hatua ya maisha yetu tunayoenda nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema inna rabbaka labil mirsad, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kuwaangalia na kuwachunga waja wake. Yasma'u wa yara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasikia yale ambayo waja wanayazungumza, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaona yale ambayo waja wake wanayafanya. Yarsudu khalqahu fima ya'lam fima ya'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa anayasikia yale ambayo wanadamu wanazungumza, ikiwa anayaona yale ambayo wanadamu wanayafanya, basi yaumal qiyama kila mmoja atalipwa kutokamana na vile ambavyo amefanya duniani. Ikhwata al-iman, fa'ala al-'abdi an yuwaqqira rabbahu wa an yu'azzimahu, ni juu ya mja Muislamu kuweza kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alaniya, hali ya kuwa akiwa peke yake, yupo sehemu ya faragha au yupo katika sehemu ya watu, ni wajibu juu yake kumheshimu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fa in kunta takhsha an-nas, ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unamwogopa mtu au unawaogopa watu, unaacha kufanya madhambi kwa sababu ya watu, fa'lam anna Allah ahaqqa an takhshah, elewa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ana haki zaidi ya kuogopwa kulikoni hao watu. Allah anazungumza ndani ya Qur'an, anasema yastakhfuna minan nas, watu wanaogopa kufanya madhambi mbele ya watu, wanaogopa watu. Wallahu ahaqu an takhshah, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ana haki ya kuogopwa zaidi. Anazungumza Allah anasema, idh yubayituna ma la yardha min alqawl, pale ambapo watu wanakesha wakati wa usiku kuyatenda na kuyafanya na kuyaongea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapendi wala hayaridhii. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo wanayafanya wanadamu ameyazunguka, kwa maana anayafahamu. Ikhwata al-iman, tunazungumzia dhunubul khalawat, athari zinazopatikana katika madhambi yafanywayo kwa siri, madhambi ya faragha, pale ambapo mtu anakuwa peke yake, ni nini anafanya? Ikhwatal imani, tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasma'u wa yara, anaona na anasikia yale unayoyazungumza, lakini anayaona yale ambayo unayaongea. Ikhwatal iman, fakaifa haluka idha khalauta binafsik, hali yako inakuwaje pale ambapo unakuwa sehemu ya peke yako, pale ambapo umerudi nyumbani kwako ukazima taa katika chumba chako, au ukashusha na mapazia katika chumba chako, je, fikra zako zitakuwa katika kumwabudu Allah, kuyafanya maamrisho ya Allah, au katika kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala? Bali linsanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu katika imani, wanazungumza kwa kupiga mfano, wanasema rajulun rawada mra'atan ala zina, mwanamume ambaye amemdanganya mwanamke ili waweze kufanya uchafu wa zina. Waqala laha, na mwanamume huyu akamwambia yule mwanamke, la yarana illa alkawakib, hakuna yeyote anayetuona, wacha tufanye zinaa, hakuna anayetuona isipokuwa ni nyota tu, kwa maana giza, kama ni watu wamelala, hakuna yeyote anayetuona, tufanye zinaa. Lakini mwanamke huyu akamwambia, aina mukaukibuha, ikiwa hakuna anayetuona isipokuwa nyota, yuko wapi yule ambaye ameziweka zile nyota? Kwa maana aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Endapo tutaazimia kufanya zinaa tukaamini ya kwamba watu hawatuoni, basi fa'lam anna Allah yarana, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Ndugu zangu katika imani, katika zama na utawala wa Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, siku miongoni mwa masiku akiwa anapita kuwachunguza na kuangalia usalama wa raia wake, akapita katika nyumba moja ambayo ndani mwe kulikuwa kuna mwanamama ambaye kazi yake ni kuuza maziwa. Lakini mwanamama yule alionekana au alisikika akisema kumwambia binti yake, ewe binti yangu, hebu changanya haya maziwa na maji, weka maji, ongeza maji katika maziwa ili maziwa yawe mengi na tupate faida kubwa. Lakini binti yake akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, ama sami'ta amira almu'minin, hivi hujamsikia amiri almu'minina pale ambapo alipotangaza waziwazi ya kwamba marufuku mtu kuchanganya maji na maziwa? Yule mama akamwambia, ewe binti yangu, aina amirul mu'minin, yuko wapi huyo amirul mu'minin? Hatuoni hivi sasa, tayari ameshalala, usiku umeingia, atakuwa amepumzika. Akamwambia binti yake, akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, ikiwa unasema amirul mu'minina hatuoni, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yarana, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Ikhwata al-iman, fa kaifa haluka idha khalawta binafsik wa ba'uta 'anil khalq, hali yako inakuwaje pale ambapo unakuwa peke yako katika sehemu ambayo hakuna yeyote anayekuona? Je, utaazimia kumwabudu Allah? Utaazimia kufanya maamrisho ya Allah? Au utaazimia kurudi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanazungumza wanasema, wallahi lau kama sio stara ya Allah juu yetu, juu ya madhambi ambayo tunayoyafanya kwa siri, basi tungefedheheshwa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutustiri. Ikhwata al-iman, Muhammad ibn Wasi' anazungumza anasema, lau kanat lidhunubi raiha, lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, wallahi mastataa ahadun an yujalisani min natni raihati, hakuna yeyote katika watu ambao wangetamani kukaa na mimi kutokana na uvundo wa harufu ya madhambi niliyokuwa nayo. Angalia huyu anayezungumza, kana yusamma bizaini alquran, alikuwa ni mja mwema miongoni mwa waja wema waliotangulia, lakini anasema lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, hakuna yeyote angekubali kumsogelea yule mtu. Ndugu zangu katika imani, madhambi ya siri yana athari kubwa sana. Madhambi ya faragha yana athari kubwa. Athari hiyo inaanzia duniani, lakini pia akhera, yauma alqiyama, siku ya kiyama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Katika hadithi ambayo Anaisimulia Thauban, anazungumza anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amezungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja akazungumza akasema, la a'lamanna aqwaman min ummati, hakika ninajua kuna watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin, na mambo mema mazuri mengi, amthali jibali Tihama, wingi wa mambo mema walioyafanya duniani ni uwingi au ukubwa ambao unafanana na mlima wowote unaojua wewe. Tena Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam anazungumza anasema, bidhan, kila mtu atayaona yale mema wazi wazi kwamba mtu aliyafanya haya mazuri, lakini Mtume anasema fayajaluha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia kuwa ni habaan manthura, kuwa ni vumbi tu lenye kupeperuka. Thauban anazungumza anasema, nikamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, sifhum lana, tuelezee ni kina nani ambao watakuja na matendo mazuri mengi lakini yatajaliwa kuwa ni vumbi lenye kupeperuka. Akamwambia Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ama innahum ikhwanukum, ama kwa hakika hao ni ndugu zenu katika dini, ni Waislamu kama ninyi, wa min jildatikum, lakini pia ni wanadamu kama ninyi, wayakhudhuna min al-laili ma ta'khudhun, na wanayafanya matendo mazuri wakati wa usiku kama vile ambavyo mnafanya. Kama ni qiyamu laili wanatekeleza, kama ni kumsabihi Allah wakati wa usiku wanatekeleza, kama ni kuswali swala za usiku, kusoma Qur'ani, kila aina ya ibada wakati wa usiku wanaifanya. Walakinnahum, lakini hao watu ni aqwamun, ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, pale ambapo wanakuwa peke yao wanayakaribia yale madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo hao ndio watu ambao siku ya Kiyama katika uwanja wa mahshar watapokuja na matendo yao mazuri walioyafanya, Allah atajalia si lolote si chochote, ni kwa sababu waliyafanya madhambi. Madhambi hayo waliyafanya kwa siri, wanaonekana kwa watu ni bora, wanaonekana ni wazuri mbele ya macho ya watu, lakini wakiwa peke yao wanamuasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri juu ya madhambi tunayoyafanya, lakini pia atupe taufiki ya kuweza kuyaacha madhambi hayo. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Usikum wa nafsi marratan ukhra bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni kwa mara nyingine, sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna yeyote katika wanadamu aliyekuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni mcha Mungu pekee. Ikhwatal imani, tunakumbushana kunako athari za madhambi ya siri, baadhi ya athari zinazopatikanwa baada ya kuwa mtu amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake. Ikhwatal imani, tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ana haki ya kuogopwa, ya kuhofiwa kulikoni kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki hiyo. Ikiwa mtu kufanya madhambi ya siri tayari umekuwa ni ugonjwa, na kawaida likulli da'in dawaun, Kila ugonjwa una tiba yake. Je, tayari tumeingia katika madhambi ya siri, madhambi ya faragha, tiba yake ni nini? Ndugu zangu katika imani, moja kati ya tiba iliyokuwa kubwa sana ni Muislamu kuto kuyadharau madhambi, akaona madhambi anayoyafanya ni ya kawaida, au dhambi analolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dogo. Usidharau dhambi. Sayyiduna Anas radhiallahu ta'ala anhu anazungumza kwa kutuambia, anasema innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Anazungumza anasema, hakika ninyi mtafanya matendo ambayo mnayaona ni madogo sana katika macho yenu, lakini katika zama za Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam tulikuwa tunayahesabu hayo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Unaweza ukaona ni dhambi ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuutibu au la kutibu gonjwa hili la kufanya madhambi kwa siri, jambo la kwanza ni kutokudharau madhambi. Lakini jambo la pili ni kuhisi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote pale uwapo, chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakijua na atakuja kukulipa yaumal qiyama. Lakini jambo la tatu, at-taubatun nasuha, toba iliyokuwa ya kweli, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya madhambi ambayo umeyafanya, ikiwemo kutokurudi katika dhambi ambayo umeifanya, lakini pia kujuta juu ya dhambi ambayo umeifanya. Hii ndiyo tiba ya madhambi ya siri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.